Lengo la hii kambi ni kuona tunamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu yeye kama rais amewezesha kujengwa kwa majengo ya kisasa hospitali zetu zote wilayani huko mpaka kwenye kata zetu tuna vituo vya afya vya kisasa. Lakini kama mnavyofahamu, na sisi viongozi hasa wawakilishi wa wananchi tunajitahidi kuona tunatumia nafasi tulizopewa na ninyi kuona tunaleta huduma. Na hivyo kwa nafasi yangu mimi kama mwakilishi wa wanawake, maana mimi ni mbunge wa wanawake, nawakilisha wanawake wote wanaoishi ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya zote. Kwa hiyo niliona ni vema na mimi mwaka huu niendelee kuwagusa kwa kutoa udhamini, kuchangia fedha, kuhakikisha kwamba hawa rafiki zetu kutoka Ujerumani wanafika na tuweze kupata huduma. Kwa hiyo kwa wananchi tunapenda kusema ni huduma ya bure, lakini gharama zinabebwa na sisi wawakilishi. Kwa hiyo kama hii mimi nilijitahidi kufanya nilipoweza na kuona kwamba mazingira yanakuwa rafiki kwa ushirikiano na hospitali yetu ya mkoa, daktari hapa Kilewa pamoja na mdogo wangu hapa Mwaijande akiwa kama afisa mahusiano, tukawasiliana na kuona kwamba hii huduma iwezekane. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu hongereni kwa kuchangamkia fursa, maana afya ni muhimu sana. Kiungo chochote kwenye mwili kikileta shida ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kwa wewe uliyechangamkia fursa, basi nitoe wito, waambieni na wengine watumie hii fursa. Waje wengi, tutumie huu muda tulioupata ili hadi kufika tarehe 3 wengi waweze kupata hiyo huduma. Maana baada ya hapo tutarudi kwenye utaratibu wa kuendelea kuchangia hizi huduma. Lakini hii inakuwa kama ofa. Ofa kwa wananchi, lakini mimi mbunge nawajibika kuona kwamba gharama hizo za uwezeshaji nazitoa. Kwa hiyo nikasema nije tu niwasalimie na niwatakie matibabu mema. Mwenyezi Mungu akafanye wepesi yote ambayo yanawasibu katika macho basi yakakae sawa. Na ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa hospitali yetu hii ya mkoa, hasa Daktari Kilewa hapa amekuwa ndo msimamizi wa hili zoezi. Tangazo letu kama mlilisikiliza, tulisema mtoto wa jicho, lakini dokta amenionyesha pale kuna wagonjwa kadhaa tayari wanahudumiwa nje ya mtoto wa jicho. Nimemkuta bibi pale, kope hazifunguki, kwa hiyo hawezi kuona mbali, anaona hapa. Akitaka kuona kule mpaka afanye hivi ili apate ile kope pale palipofunguka. Kwa hiyo anaenda kupata huduma. Yote hayo tushukuru sana uongozi wa hospitali kwa kuruhusu. Na matatizo mengine, kuna kijana pale ana vinundunundu machoni, naye anaenda kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tuwaambie wenzetu tutumie hii fursa. Hii sio siasa, lakini ni huduma. Na tunafanya huduma kwa sababu tumeteuliwa kusaidia wananchi. Kwa hiyo ukipata nafasi, na mnafahamu Tanzania tuko milioni zaidi ya 65, wewe ni nani upewe nafasi? Kwa hiyo ukipata nafasi ni vema ukafanya kazi ya dhati, uone unawasaidia wenzio. Mimi kwa kulitambua hilo ndio maana nimeweza kuona niguse kundi ambalo litatokea waweze kupata hiyo huduma, na sisi tutaendelea kuwaombea kwa Mungu ili kazi iwe nyepesi, ili mgundulike shida na msaidiwe, na yule ambaye hatakuwa na shida yoyote pia tumshukuru Mungu. Pia nipende kuwataarifu, mimi namiliki taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Maryprisca Women Empowerment Foundation, wengi wanaita MWEF. Kazi yake kubwa hasa, mimi nadili tu na wanawake ambao nawaongoza, ndio maana ni Women Empowering. Lakini wakina baba sijawatenga, ndio maana pia mko hapa. Tunapomhudumia mama tunaamini ana familia, ndio maana baba tumekukaribisha na watoto wa kiume wote bila kuwatenga. Kwa hiyo gharama ninazoziongelea ni udhamini ambao umetoka kwenye taasisi inashirikiana na mimi mbunge, maana hivi ni vitu viwili tofauti. Taasisi yangu pamoja na mimi mwenyewe tunaendelea kusaidia wanawake zaidi. Hata ukiona lile bango pale unaona kabisa kwamba shughuli zaidi sisi ni wanawake na watoto wa kike, yani mwanamke yoyote kuanzia mwaka mmoja sisi tumeshamchukua huyu ni mwanamke. Kwa hiyo changamoto zozote zinazowapata wanawake tunazishughulikia.
Lakini kwa leo kwenye afya tumeona tuchukue mpaka wanaume, kwa sababu matatizo haya sio tu kwa kina mama. Kwa hiyo tunaitibu familia ili mama apate nafasi ya kuwa na familia bora, familia ambayo inaenda kushiriki shughuli za kiuchumi. Asanteni sana.
Nafasi hii kipekee kabisa kumpongeza mheshimiwa. Hizi fursa kama alivyosema ni adimu sana. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru sana, asante sana. Hili swala si dogo, na nimefurahi sana ulivyosema unahudumia familia, ila ungeendelea kwa wanawake. Sasa ulivyosema familia umenifurahisha sana, na kweli wote wapo, watoto, akina mama na akina baba. Na niseme tu kwamba hivi vitu ndugu zangu wananchi ni gharama kubwa sana, kwa sababu ukipiga mahesabu tunaposema mtoto wa jicho, mtoto wa jicho kwa mahesabu tu ya vifaa peke yake inaenda mpaka 318,000. Hayo ndio mahesabu. Kwa hiyo mjue ni kiasi gani hawa watu wanajitoa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwa namna hii sasa, hebu tutumie hii fursa kupata hii huduma. Tuwaambie na wenzetu ambao bado hawajafika, sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Tumeanza jana, leo mpaka Ijumaa tupo, karibuni. Maana ikitoka tu hii huduma, maana baada hapo tunaingia kwenye mfumo wetu ule wa kawaida wa kuchangia. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia ndugu yako, jirani yako, rafiki yako akaja akatumia hii fursa. Hizi fursa ni chache mno. Ni wachache sana ambao wanajitolea kwa ajili ya watu wengine. Nikichukulia mfano tu hapa hapa tukasema yani kuna mgonjwa mmoja anahitaji milioni 2 kufanyiwa upasuaji. Tuchangiane hapa. Naamini kuna watu wataanza kugeuka na kuondoka, si ndio wapendwa? Sasa watu kama hawa wamejitoa tayari kwa ajili ya kuhudumia watu kwa gharama kubwa namna hiyo. Hebu tutumie hizi fursa, kwa sababu hatujaweka mipaka. Anaweza kawa ndugu yako yuko Songwe, yuko Iringa, yuko wapi, tupo wiki zima hili tuko hapa kwa huo uwanda tuliosema kwa magonjwa yote ya macho, karibuni. Na yule atakayekutwa na upasuaji wa mtoto wa jicho atafanyiwa bure. Na bahati nzuri sasa hata yale magonjwa mengine yanayohitaji upasuaji mdogo kwenye jicho bado tunafanya bure. Mheshimiwa amewapa mfano ambao wengine tayari wako pale wameingia kwenye mfumo ambao tayari tunaenda kuwafanyia upasuaji. Karibuni sana mpate hii huduma. Tumieni hii fursa jamani. Asanteni sana.
Asante dokta.
Of mine in former times, 30 years ago, in the clinic of Frankfurt Höchst.
Yes. Yeah. Okay. Okay.
Yeah?
Okay.
So we worked together and we met at a congress.
We are happy to see you once more.
Thank you.
And we are also happy the much you are handling the team, and even the sick people there, they are happy the way you have treated them, all the procedures you have taken through. So on behalf of them, I can say maybe thank you in advance.
Yeah.
Though the work is proceeding, but we are thank you a lot. And I'm so happy to see you.
So we hope we can help them.
Yes, yes, yes.
We do as much as we can, yeah, and struggle.
Yeah. Thank you.
So,
So let's hope we will meet after the work, if not today, after we finish, so we can have another dinner.
okay. That's nice. We always remember the birthday party.
The best party we had.
Yeah. Man.
Naitwa Clay Jenson Robert na tokea Ilemi. Kwa kweli kutuletea huduma hii ya huduma ya macho hapa, tulikuwa na changamoto kubwa sana. Watu wengi walikuwa na tatizo hili, lilikuwa ni tatizo kubwa ambalo lilikuwa likiwasumbua siku zote, na matibabu yake ni gharama kubwa sana, lakini watu wengine walikuwa wanashindwa kumudu gharama hizo, ikiwa ni pamoja na huduma za kuweza kupata miwani, lakini wengine kulikuwa na tatizo kwamba wanatakiwa wafanyiwe upasuaji, lakini gharama hizo walikuwa wanashindwa kuweza kuzimudu. Lakini kwa kupitia huduma hizi ambazo tumeletewa hapa na viongozi wetu, ni huduma ambazo zimeweza kuwasaidia wananchi, zimeweza kutusaidia, tunaweza kupata matibabu bure bila kulipia gharama yoyote ile. Hivyo tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Matibabu hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida kwa sababu gharama ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa hivi kwa hakika tunaona tumepata afueni kwa sababu hatutoi gharama yoyote. Tunashukuru kwa wale ambao wametuandalia hii huduma. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata ahueni. Asante sana.